Mpe Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Niseme na yetu, mchungaji yupo tayari. Tumechelewa kidogo. Kesho tujihimu, tuwai. Waimbaji wawai. Lakini Mungu akubariki. Tumshukuru Bwana pamoja. Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana wa majeshi, Mungu uliye mkuu. Sante kwa wema wako. Sante kwa saa hii. Sante Yesu kwa saa hii. Sante kwa mkono wako wenye nguvu. Jehova, umetukusanya tena. Lipo kusudi ambayo Mungu taka kutufundisha kwa ajili ya safari hii ya kwenda mbinguni. Baba, tunaita uweza wako, tunaita nguvu zako. Roho Mtakatifu katande, malaika ufanye kituo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumako unapoenda kusimama ukampake mafuta, tumia kama chombo, sema kupitia kinywa chake, ukiponya, ukiinua, ukibariki. Bwana wa majeshi, natiisha mamlaka zote za ufalme wa giza. Asante, maana wewe ni Mungu. Mpake mafuta, tumia kama chombo, jidhihirishe, onekana Bwana Yesu. Neno lako najua lina nguvu, likauishe kanisa lako, ukaliinue sana, ukalibariki sana. Pokea utukufu kwa saa hii, kila nachoendelea Bwana, wewe mwenyewe unastahili kuinuliwa tu. Jidhihirishe Yesu, katika jina la Yesu naomba nakushukuru, amina. Mpe Yesu makofi. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Tupo na mchungaji Laizer toka Arusha, ni ndugu yangu kabisa, yaani kabisa. Kwa hiyo anasimama, ndio mimi mwenyewe nimesimama, ila upako ni mkubwa sana kwake. Bwana asifiwe sana. Amenitangulia, mafuta ni mengi. Kwa hiyo mtaiona kazi ya Mungu katikati yetu. Nisile muda, mchungaji Laizer, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haya, tusalimiane hewani namna hiyo. Amen. Mimi naitwa mchungaji Alex Laizer. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nina mke mmoja na watoto watatu. Mama alishakuja, baba akampokea, na nyie wote mkamuona, na kijana wetu wa mwisho. Na baadaye tumekuwa na siku nyingi tunawasiliana na mchungaji, lakini kibali hakijatoka, kibali kimepatikana sasa. Ehe. Na huu ndio wakati wa Mungu sahihi. Amen. Mchungaji Laizer, nakushukuru baba kwa kunikaribisha pamoja na viongozi wa kanisa. Lakini pia mzee huyu ni ndugu yangu. Tunatoka sehemu moja, jirani, ni ndugu. Ni ndugu kwa sababu tulipoongea jana baadaye nikafahamu ni ndugu. Baadaye yeye alikuja Dar es Salaam siku nyingi sana, lakini sisi tukabaki huko, lakini tunafahamiana. Baadaye akaja akaokoka mjomba wake anaitwa Love Kenya William, mwanajeshi, anasali kwangu, ni mzee wangu wa kanisa. Ehe, kwa hiyo anasali kwangu. Ndio siku moja mwaka juzi akaniambia nitaongea na mjomba siku moja ufike kanisani. Nikamwambia tunawasiliana naye. Nikamwambia wakati wa Mungu ukifika nitafika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba ni ndugu yangu kabisa, na nimekuwa nikisema Mungu nipe neema nifike nimsalimie. Kwa sababu najua pia sifa ya ndugu ni kutembeleana na kusalimiana. Bwana Yesu, nachunga kanisa la EAGT TMA Monduli. Mimi nachunga wanajeshi watupu. Kwa hiyo tabia zangu, maneno yangu yanaweza kuwa makali kidogo, lazima univumilie.
Tumezoea harasi za wanajeshi na nini, lakini kuweni na amani. Yote ni kwa ajili ya upendo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ehe, askofu wangu anaitwa Dr. Leonard Mwizarubi. Tuliokoka zamani, wakati ule Mzee Kolora anakuja kuhubiri kule. Kwa hiyo hao ndio wazee wetu sisi. Tumelelewa na wazee. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe, kwa sababu muda umekwenda, kichwa cha ujumbe kwa siku zetu hizi ni dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ziko dalili nyingi ambazo zingine ulishafundishwa na zingine ulishaambiwa, lakini nataka tuangalie chache, na neno moja la muhimu sana ambalo unatakiwa kufahamu ni kuwa kazi ya Mungu ni ya kutiana moyo, na wala siji kuhubiri kwa sababu mchungaji ahubiri hapa au hajui kuhubiri au nina upako kuliko yeye. Hapana, hapana. Mimi ni mtumwa wa Bwana Yesu, nafanya sehemu yangu na Baba anafanyaga sehemu yake, na hiyo ndio kazi ya Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Na hakuna anayejua kila kitu kwa sababu sisi ni watumwa. Amina. Kwa hiyo hivi vitu mchungaji alishafundisha sana na watu wengine wamekuja wamefundisha. Huyu ni mtu wa wageni pia. Mchungaji ni mtu wa wageni. Mimi namfahamu tangu zamani, anapenda watu, lakini ni mtu ambaye ana upendo na watu. Kwa hiyo najua wageni wanakujaga hapa wengi tu, lakini sikiliza na haya tena uunganisha na mengine, lakini usiseme yule anajua kuliko yule. Hakuna. Na mtu bora kabisa hapa kanisani ni baba yenu yule pale basi. Yaani ujue hiyo ikukae hapa. Waje wageni, waje kina nani, ni wapita njia, ni waalimu. Hakuna mtu bora kama baba na mama. Amen. Dalili ya kwanza ya kuwa Yesu anakaribia kurudi, dalili ya kwanza, namba 1, andika: upendo wa Mungu kupoa ama kupotea ndani ya watu wa Mungu au ndani ya watoto wa Mungu. Upendo wa Mungu, ule upendo wa Roho Mtakatifu naongelea, sio wa kibinadamu, utaondoka ndani ya watu wa Mungu au ndani ya watoto wa Mungu, na watabaki na upendo wa kawaida wa kibinadamu ambao hata mataifa wanayo, watu ambao hawajaamini wanayo. Upendo wa Mungu kutoweka ndani ya watu wa Mungu, ule wa Mungu original ambayo inaitwa agape, upendo wa Roho Mtakatifu ambao hauhitaji sababu. Ule upendo hauhitaji sababu. Sawa. Sitakiwi kukupenda maana wewe unanipenda. Sitakiwi kukupenda maana wewe unanipenda. Sitakiwi kukusaidia maana na wewe kesho utanisaidia. Sitakiwi kukupa mchango wa harusi ya mtoto wako ili na wewe kesho unipe. Upendo halali wa Mungu unamsaidia mtu bila sababu yoyote. Kwa mfano, Yesu Kristo alikuja duniani kuja kutufia na kutununua kwa damu yake mwenyewe. Na ukisoma kitabu cha Efeso anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema wala si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajivunia lolote. Kwa nini? Hakuna tulilochangia mimi na wewe ili tuokolewe, bali tumeokolewa kwa neema, kwa upendo wa Mungu. Basi upendo wa Mungu hauhitaji sababu ili umpende mtu. Yesu akasema kwenye Luka, nadhani kama sijakosea 6, kama sio 6 7, asema maana kama mkiwapenda wale wanaowapenda mwaonyesha thawabu gani? Kwa sababu hata watu wa mataifa hufanya hayo hayo. Naenda kwenye harusi ya mtoto wa Molel, mtoto wa nani? Mtoto wa Neema, maana na yeye kesho atakuja kwenye harusi ya mtoto wangu. Natoa mchango fulani kwenye kitu fulani ili na mimi kesho nikiwa na hiyo shida na yeye aweze kunichangia. Asiponichangia nalalamika.
Kwa hiyo mtu anatoa kitu ili na yeye aweze kupokea, ambao sio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unafanya jambo, unamfanyia mtu jambo bila kujali huyo mtu ni mwema ama sio mwema, mtakatifu ama sio mtakatifu, atakufanyia nini au atakufanyia nini, unafanya kwa ajili ya Bwana na sio vinginevyo. Biblia inasema na lolote mfanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni yote kama kwa Bwana, kama kwa Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Ule upendo halali. Unampenda mchungaji wako maana anakuombea. Na siku mchungaji akiwa amelala na umu hawezi kukuombea, bado utampenda? Utamtembelea? Unampenda mzee wa kanisa maana anakutembelea mara kwa mara. Je, asipokutembelea? Unampenda mshirika fulani kwa sababu huwa anakupigia simu, anakutembelea, anakutia moyo. Je, siku hawezi kukutembelea, bado utampenda? Unampenda mke wako maana anakupikia chakula, anakufulia au mume wako analeta vyakula. Je, siku baba akilala ndani hawezi kwenda kazini, anaumwa, hana hela, ameachishwa na kazi, shauri ya magonjwa. Je, mama, utaendelea kumpenda mume wako ama utatafuta wengine barabarani? Haujaona wanaume anaumwa, anaambiwa shetani mkubwa wewe, unaumwa humu ndani, sisi tutakula nini? Na mtu amelala kitandani. Haujaona? Tena wanaosema hivyo ni watu waliookoka. Mama ameokoka, na kwa sababu hana maombi, haombi, anatangatanga huko barabarani, anadhurura kwa sababu magorofa kule, anatangatanga, akai kwenye maombi, anadhurura, anafikiri nyumba inaendeshwa kwa kuangalia magari ya wanaume na wanawake kule barabarani, na hujui hata amenunua na nini. Baadhi ya magari unayoona barabarani, baadhi ya magari robo tatu, mengi ni nyoka, chatu, chui. Haya magari unayoona hapa napita wala sio magari, kwa sababu hapa kuna pazia Mungu ametujalia akatuwekea. Tungekuwa tunaona ulimwengu wa roho, tungekufa siku tatu, tumeshakufa. Kuna vitu ukiviona huwezi kuishi tena. Kuna basi moja ilikuwa inaenda Mwanza, sawa, inaendeshwa na fisi, na hakuna mtu apandi hilo basi. Yaani Arusha ilikuwa ni ugomvi. Yaani mtu akienda anasema la, kama hiyo hamna si safari, anairisha safari, taenda kesho, nikatie la kesho. Lakini dereva hilo basi ni fisi, anaendesha ile basi. Kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida. Tumefichwa. Nazungumzia upendo. Nasema na upendo wa watu utapoa wengi. Kwa nini? Sababu Roho Mtakatifu atakuwa mbali na watu, maana watu watakosa muda na Mungu. Lazima upendo utoke. Tunabaki na upendo wa kawaida ambao hata mataifa wanao. Unaonyesha tofauti gani? Wewe ni mlokole, okay. Umeokoka ndio, okay. Masaa yote Bwana Yesu asifiwe, sawa. Wapi tofauti? Mbona wewe ni mkatili na umeokoka? Mbona wewe ni mkatili? Jeuri, huna huruma, unapiga watoto makofi, mke wako makofi. Kuna namna ya kupiga watoto. Sisi ni Wamasai. Mzee anajua unataka kuchapa mtoto. Mzee baba alikuwa ananiambia usipige mtoto makofi, mikono inaumiza. Tafuta fimbo, mchape, muonyeshe kosa, mchape. Nikaokoka, nikakuta kwenye Biblia, waleeni watoto katika njia inayowapasa. Na likiwa likubwa unalielekeza alitaki, kama ni lisichana au livulana limekuwa likubwa, unalielekeza alitaki, si mtu mzima. Usisumbuke, mwambie chagua njia unayotaka. Nilishakuonyesha njia. Full stop. Wala usitaabike na mtu aliyeota ndevu. Usihangaike naye. Si ana ndevu? Ulishamuelekeza kutokea chekechea mpaka la kwanza, form 4, form 5, na amekula hela zako mpaka umekuwa fukara na bado anachagua bangi. Mwambie kama bangi ndio umeona ni njia, endelea kuvuta mwanangu. Asiyefunzwa na babaye na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wala usitabishe roho ya kula raha zako na mke wako. Choma nyama, weka menyu, piga menyu. Yaani asikutabishe mtoto mpaka unakosa usingizi. Yaani nina watoto nilishawaambia sitaabiki. Nilishaonyesha njia. Atakaye kiuka nenda unakotaka. Dunia itakushikisha adabu.
Na utanyooka tu mradi magereza hazijai na kuzimu vile vile haijai. Kuzimu iko tu na haijai. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Piga kelele, sema amen. Mathayo sura ya 24 mstari wa 9 mpaka mstari wa 9. Yaani tukubaliane wiki hii kazi yetu ni kuokoka. Tafsiri ya kuokoka ni kelele. Na kama upendi kelele, unaenda mochwari na makaburini, kakae huko. Kelele, kuokoka ni kelele. Tumeokolewa kwa kelele, tutaishi kwa kelele mpaka Yesu anarudi. Kelele. Ukiona mtu anakuja kanisani asemi amen, apigi vigelegele, ni mshirikina yule, yule ni mchawi. Analoga kanisa. Sasa hapo utamloga nani? Utajiloga mwenyewe. Unamloga nani hapa? Sawa, wewe unakuja ibadani ufungui mdomo, watu wanaimba hapo, umefura. Oh, na matatizo hawaoni matatizo. Hata mimi nina matatizo hapa, ninayo ya kutosha hapa. Madeni, hata mimi nina madeni. Nani ana madeni? Kama una madeni wewe ni mfu. Wewe ni marehemu. Utachekecha kichwa wakati udaiwi chochote, una watoto wanakula chakula. Utahangaika na nini? Mathayo sura ya 24. Ndio maana mchungaji anapohubiri hata baba yako unasema amen, haleluya. Point ikigongwa hata kama ni ya kwako, meza amen, ili upone. Yes, ili upone. Sisi ndio tuliolelewa. Tunagongwa na tunasema amen ili tukuletee shari kule nyumbani. Una meza. Unasema haleluya, hiyo ni ya kwangu, useme ni ya huyu, pokea. Tunaelewana? Maana walokole siku hizi wamepoa kila mahali, kuanzia kanisani mpaka manyumbani. Yaani ni kupoa tu. Mimi sija kwenye vifodi wamepoa, mtu ahubiri ashuhudii, kimya, utafikiri maiti inatembea. Wewe ni marehemu. Unapanda bajaji ubiri, kifodi ubiri, kwenye mabasi makubwa. Juzi nikamhubiria dada moja, nimekaa naye kwenye basi hapo mpaka tunateremka pale. Amechukia, lakini ni injili amepata. Mtu mmoja aseme amen. Na ukichukia unaishi muda mrefu. Sifa ya kuishi muda mrefu ni kuchukiwa. Ukipendwa na kila mtu kwanza hujaokoka na utakufa mapema. Ndio ujue hivyo sasa. Utakufa haraka sana wewe. Wewe unapendwa na kila mtu. Umekuwa chakula. Umekuwa chakula wewe. Eti mimi sinaga shari na mtu. Hujaokoka, hujaokoka wewe. Simama na Yesu uone. Mtu mmoja aseme amen. Mathayo 24:9. Twende pale. Mathayo 24 mstari wa 9. Twende chap chap, twende kipengele cha pili. Inasema Mathayo inasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi, angalia 10, ndipo wengi watakapojikwaa, angalia mstari wa 10, nao watasalitiana na kuchukiana. Umeona? Angalia mstari wa 10, weka alama. Unasema mchungaji unaongea nini? Angalia hapo. Angalia kama leo hatusalitiani. Sisi kwa sisi tuliookoka tunasemana kwenye magenge, sisi kwa sisi tumeokoka, tunalisema kanisa, tunamsema mchungaji. Sisi tuliookoka tunasengenyana hata mbele ya watu wa mataifa ambao hawajaokoka. Wanasikiliza, unafikiri hawaelewi, kumbe wanajua. Unasali hapa na wewe ni mlokole, unamsema mwenzako, wanajua. Angalia, anasema na kwa sababu, mstari wa 10 anasema ndipo wengi, mstari wa 10, watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana, kusalitiana na kuchukiana na kudharauliana. Maandiko mengine anasema kila mtu na amtangulize mwingine, na kila mtu amuone mwenzake bora kuliko yeye. Kasome maandiko vizuri. Na lazima mtu anapokukosea lazima umsamehe immediately. Lazima umsamehe. Hakuna kosa lisilosamehewa. Hakuna.
Kama Yesu alitulipia deni la dhambi ambalo alilipiki kwa hela, iwe dola, iwe kwacha ya Zambia, iwe hela ya iwe hela ya wapi, ya nchi gani, hailipiki hilo deni. Ililipwa na damu ya Mungu. Dhambi zangu, dhambi zako zililipwa na Yesu kwa damu. Ilibidi Mungu aje afe ili atulipie deni. Kama Yesu ametulipia deni la dhambi ambalo alilipi kwa gharama yoyote yoyote, sawa? Kwa nini wewe unashindwa kumsamehe mwenzako aliyekukosea? Kwa nini? Umebeba watu huu mwaka wa 10, kuna mtu unatembea naye moyoni. Mwaka wa 10 huu kuna mtu unamdai mkate, unamdai mkate pale, amsalimiani tena, unamdai 2000 ya mkate mpaka leo, mpaka amuongei, hanipi hela yangu, hanipi hela yangu. Ukikutana naye umsemeshi, lakini unasema moyoni, yani huyu ni mtu mbaya sana, hajanipa ile hela yangu mpaka leo. Nishasamee 1,800,000, nimeuza gari kwa mtu mmoja mchungaji, alafu nikamsamehe, akawa ananizungusha akipiga simu, nikimpigia simu anazima. Baadaye tukakutana siku moja jijini Arusha, mimi nakatisha naenda Tanga kwenye semina kwa askofu wa jimbo Korogwe, huyo hapa. Nikamsimamisha, alikuwa anataka kunituambia njoo hapa baba. Ni kijana kuliko mniambia njoo simama hapa. Akaangalia hivi chini akaniambia, bwana asifiwe baba. Shikamoo baba. Nikamwambia marahaba. Ujambo? Sema sijambo. Nikamwambia kwa nini upokee simu? Wewe ulijua nataka nimwambie hiyo hela nimekusamehe, kwa nini unapokea simu? Oh, paka baba nakuogopa. Nikamwambia sasa unaniogopa nini? Tunaona tumekutana. Nikamwambia sasa kuanzia leo nisichelewe gari, nimekusamehe ile hela yote, kuwa na amani, tukikutana tusalimiane. Na usitoroke tena. 1,800,000. Maana yake nisingemfungua yule kijana, alikuwa anaenda porini na angeenda kuzimu. Na hela zinapatikana saa yote, ila roho ya mtu haipatikani milele. Ikipotea roho ya mtu imepotea. Na usicheze na roho ya mtu. Biblia inasema, anasema maana ole wake anayemkosesha mmojawapo wadogo hawa, maana ingemfaa afungiwe jiwe la kusagia akatupwe kwenye kilindi cha bahari kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Hujui gharama ya roho ya mtu wewe. Mungu ndiye anajua. Wenye dhambi unaowaona hawa wanafanya vitu vyao, wewe unaweza, ingekuwa ni wewe ungesema piga risasi wote, choma moto hawa. Mungu achomi, anahurumia, anasema labda kesho ataokoka huyu. Na kweli sisi kina nani tumeokoka juzi, maana ni juzi tumekuja kuokoka, si tumeokoka. Je, angetumaliza? Na wewe unashindwa kusamehe mwenzako mpaka mwenzako anakata tamaa anaenda porini kwa ajili yako wewe. Badala umwambie nimekusamehe hiyo hela, uwe na usamehe kutoka rohoni na usikumbuke tena. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Anasema nanyi mtakuwa mna, anasema mstari wa 10. Ngoja nirudie tena. Nataka niende polepole, sitaki niende haraka haraka. Hata nikiishia pointi hii namaliza. Hamna neno. Mradi nifike kwenye mahali Mungu anataka. Huwa nina tabia nikisimama namuuliza Roho Mtakatifu akiniambia inatosha naacha hapo. Sawa? Hatuna haraka, tuko hapa mpaka Jumapili na hatuna neno. Mpaka Jumapili utakuwa umeiva, umekataa kuiva. Utaiva, usipoiva maana yake wewe ni choroko. Kuna choroko ukiweka jikoni yanakuja juu, au mbaazi. Ulishapika mbaazi? Kuna zile mbaazi ukiweka tu zinakuja juu, zenyewe zinakwambia sisi hatuivi. Wewe usihangaike na sisi. Wamama wa zamani wanatoa hivi na mkono wanatupa azihivi zile. Yaani sisi usihangaike, sisi zile zinazoenda chini ndio zinaiva hizo. Sasa kama wewe ndio uivi, utaiva mpaka Jumapili utakuwa umeiva. Au wewe ni mbaazi ambayo haivi. Utaiva. Tutafahamiana mpaka Jumapili. Kesho tu muongeze muda, tuingie mapema tu, hizi siku nne, leo imeisha mfano, kesho ni Alhamisi, kuisha. Leo imeshaisha. Tuingie mapema, tumalize vizuri, tufanye kitu Mungu ametuletea. Tuingie mapema, viongozi wa sifa na wapiga vyombo waini kanisani, hizo kazi utazifanya milele mpaka Yesu arudi. Tuwai kwenye ibada, tuache mambo ya ajabu. Mungu kwanza. Tumeelewana? Saa 10 tunaanza kuingia, 11 Mchungaji ananisimamisha saa 11:30 hapo, tunakwenda mpaka saa 2 ili choroko ambazo haziivi baba ziive. Ziive. Na nimekuja kutengeneza kanisa la unyakuo. Na ndio kazi yangu hiyo. Mungu alinipa kazi ya ajabu sana, na huwa naifanya kwa uaminifu. Na kuanzia kesho hatukufundishi tu, tunakufundisha. Yaani tunakugombeza ukae kwenye reli, huku tunakuombea. Tunakugombeza huku tunakuombea. Tunakugombeza, tunakutamkia baraka. Baba mzuri anachapa mtoto na anampenda, sio kwamba anamchukia. Unaona anapiga makelele, siwachukii, nawapenda. Ila mtoto ukimpenda, tandika akae kwenye mstari. Basi. Na ndio kazi ya hii wiki hii. Haya, namba 2. Andika namba 2. Namba 2 inasema hivi. Jambo la pili ambalo linaonyesha Yesu anakaribia kurudi. Kutakuwa na vita mahali mahali. Tetesi za vita. Ambapo tayari mnaona ulimwenguni vita vinaendelea. Mahali mahali kutakuwako na vita. Taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, ufalme kupigana na ufalme mwingine. Hizo ni dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lazima mtu mwenye Roho Mtakatifu ashtuke, aseme hizi dalili ni za kurudi kwa Yesu. Kwa mfano, vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, maana yake vinaandaa unyakuo wa kanisa na vitaisha, maana zinamwandaa Yesu aweze kurudi. Lazima ujue hii vita ni ya nini. Mtu aliyeokoka ni lazima awe rohoni, ajue maandiko na uepuke kuwa zezeta wa kiroho. Mlokole zezeta, maamuma. Unasali tu juu chochote, unatembea tu na kichwa kubwa na tumbo, lakini bongo lala. Uelewi chochote. Unatembeza kichwa tu. Unaenda kanisani unaonekana kweli huyu mtu anaenda kuabudu, kumbe ni kichwa tu inatembea. Uelewi chochote. Wewe unatembea tu, unatembeza kichwa na tumbo ya kujaza ugali wako basi. Mfuko wa ugali. Mtu aliyeokoka lazima awe na akili timamu, tena inayochaji kuliko mtu mwingine yeyote yule. Yesu, Biblia inasema, na mwana wa Mungu alipokuja alitupa akili. Mtu sifa ya mlokole lazima awe na akili kuliko mtu mwingine yeyote yule. Akili ya kawaida hii, akili. Yaani betri zako betri zinasoma 4G kwenye smartphone ya kwako inatakiwa isome 412 uko mbele. 4G wewe unasoma 412. Yaani uko juu, high class. Lakini na wewe frequency yako inasoma 4G, 3G. Watu wameshatoka huko, wako 4G, wewe uko 3. Betri zimefeli, unatembeza kichwa tu. Kazi yako kula na kulala, uombi, uwezi maombi, tukianza maombi unabeua. Asante Baba. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, unanijua Baba, naomba nipeleke napolala. Amen. Unalala kama gunia la maharage, unaamka kama gunia la mbaazi. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwambie tutafahamiana mpaka Jumapili hapa, tutafahamiana. Mwambie, mwangalie vizuri usoni, mwambie tutafahamiana. Amina. Lazima uwe na akili. Hii vita ni ya nini? Unatakiwa ujue. Betri zako ziwe zina charge, fuse, sequence. Ulishapiga simu nasema namba unayopiga tafadhali haipatikani, jaribu tena baadaye. Network iko chini, piga tena baadaye kidogo, network yangu iko chini. Voda wanakuambia, akimaliza wanakuambia usijaribu kwa sababu network fail. Network yako imefeli, network yako imefeli au iko juu. Network hapa. Mtu mmoja aseme amen. Mathayo 24:5. Mathayo 24:5. Mathayo 24:5 anasema, ngoja nisome haraka. Twende. Anasema Mathayo 24:5. Anasema, Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hatutajua siku Yesu anarudi. Amesema yeye mwenyewe hajui, wala hakuna anayejua, ila anayejua ni Baba mwenyewe. Usidanganywe na matapeli. Usidanganywe na matapeli. Soma neno. Kaa karibu na mchungaji wako. Uelewi chochote, kamuulize mchungaji. Mimi mwenyewe usiniulize, mimi sio baba yako. Muulize baba yako. Wachungaji wanaopita pita hapa, achana nao. Uliza baba yako tatizo lilonalo, yeye ndiye anakujua na hakuna mtu anakupenda zaidi ya mchungaji wako. Usidanganywe. Wale wa barabarani ni waongo. Mchungaji anakuja kufanya semina hapo, unaanza nipe namba, tutakuwa tunawasiliana ile siku anaondoka. Unaambiwa na mchungaji peleka huyu stendi. Unamkimbiza, unaambia naomba namba yako, tutakuwa tunawasiliana, mtumishi wa Mungu, nimekupenda sana, yani uko rohoni sana. Maana yake baba yako yuko rohoni, alikuzaaje kama yuko rohoni? Alikuzaaje? Wote mmekaa hapa, si mmezaliwa na huyu baba, amewazaaje? Unamdharau mama yako, unafikiri usingekuwa mama yako ungetoka kwenye tumbo wewe? Oh, mama eleweki, namuona kama vile sijui yukoje. Ndio yuko hivyo lakini amekuzaa basi. Utafanyaje? Yuko hivyo lakini amekuzaa. Okay, wewe si mwerevu sasa hivi umesoma na degree 8. Mbona hujajizaa? Si ungejizaa? Jizae kama umesoma. Oh, nimesoma. Umesoma nini? Umesoma nini? Umesoma nini? Hata kama mtu baba yako hajasoma, mama yako hajasoma, bado ni mama, bado ni baba. Basi. Na huwezi kubadilisha wewe. Unakuja kuturingia na michango ya walimu darasani. 1 jumlisha 1 0, 6 lete 6 8. Ndio hiyo unatuletea. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Wewe. Unakuja Dar es Salaam unaona magorofa gorofa haya yanakuchanganya akili. Mama yako unamuona umbwa kule kijijini kuku, unamwambia mama wewe ni punda nini, baba wewe ni ng'ombe nini? Unaanza kutukana wazee kabla hujavuka bahari. Ndio maana unasikia mtu amefia pale, hana ndugu, kakanyagwa na lori, kanyagwa na katapila. Kwao wapi hatujui. Peleka katupe mabwe pande kule. Katupia huko umbwa huyu. Ametukana baba, ametukana mama. Wewe. Baba ni baba, mama ni mama. Mchungaji wako inawezekana hahubiri kama mzee Leza anavyochemka hapa, sawa. Kila mtu amepewa karama yake. Vile alivyo baba yako ndio baba yako. Full stop. Ishi maisha yako na usiishi maisha ya kukopi. Epuka maisha ya kukopi. Hii nyumba inakarangiza na wewe huwezi kukarangiza, unakula michemsho. Full stop. Kula mikarangizo, majira ya michemsho, majira ya Bwana akifika utakarangiza mpaka utakatazwa na daktari. Utakaanga mpaka utakatazwa na daktari. Hapa nilipo nimeshakatazwa vyakula vingi. Nilikuwa naambia msichana wangu yule pale mzee wa kanisa, nalala pale kwa mzee wa kanisa, nilishamwambia hiki na hiki na hiki na hiki sili, msinipe. Na sisi ni Wamasai, hatujui kuficha maneno, hatujui. Yaani mimi ni kama nikienda mahali nakuwa muwazi tu, hii sili, hii sili, hii sili, ili kusudi wasiniletee. Wakapika nikaacha kula, wakasema na maringo. Sina maringo yoyote. Ila kitu ambaye sili usinipe nisije nikawahi mahali pema peponi wakati kiti changu hakijaandaliwa. Niende kwa tarehe inayotakiwa ambaye nimeshaandaliwa na kiti. Karibu mwanangu, kaa hapa. Ukiwahi unaulizwa nani kakuleta huko? Nafasi yako ilikuwa bado. Unaenda kuzimu mwenyewe. Unaambiwa na daktari punguza sukari na masoda haya, wewe unamimina masoda tu, unamimina masoda yako. Mimi sina shida yoyote. Shetani ameshindwa. Okay, ameshindwa. Ameshindwa. Sawa. Sawa. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Namba 3. Injili itahubiriwa kila mahali kwa ushuhuda kwa mataifa. Injili itahubiriwa kila mahali kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Na tayari injili inahubiriwa kila mahali kwa njia ya simu, television, simu ya mkononi na redio na kila kitu, injili inahubiriwa.
Tayari. Na karibu kila mtu mpaka Watatoga, Wasandawe, Wahadzabe, Mang'ati wamesikia Injili. Na kuna makanisa kule. Mzee Kolola alianzia makanisa kule zamani. Kule kwa Wahadzabe, Mzee Kolola alienda na miguu akaanzisha. Kuna kanisa kubwa sana kule. Kule wanakokaa Mandorobo wale. Limeanzishwa na mzee mwenyewe miaka hiyo. Hakuna mahali Injili haijaenda. Kuonyesha ya kuwa Yesu Kristo yuko malangoni na mtu aliyeokoka ni lazima ajitunze ili Yesu akirudi aweze kuwa katika unyakuo wa kwanza, kwani unyakuo wa pili hautauweza. Hakuna mtu anaweza mateso yale mpaka ununue wokovu kwa damu yako. Hakuna mtu anaweza gharama ya mateso yale, hakuna mtu anaweza. Yale mateso ni ya hali ya juu, hakuna mtu ataweza. Ng'ang'ana unyakuliwe kwenye unyakuo wa kwanza. Ya kwanza ukiachwa huwezi kununua wokovu kwa damu yako, huwezi. Daktari ananitoaga damu hapa mara kwa mara, hapa napimaga damu, au sema weka mkono mchungaji, naweka, anachoma hapa sindano ile, akichoma unasikia maumivu huku kichwani makali. Anasema sindano mzee, anavuta, anatoa damu. Siku nyingine nikapata UTI kali sana, nimeenda Geita kwenye huduma, nikarudi kawa ni UTI kali sana, nikachoma sindano mbili, ya kwanza hapa, nikarudi kesho yake nikachoma nyingine hapa. Wakati anachoma nasikia maumivu kwenye moyo. Nikawa natoka hospitali nachechemea, nikamwambia mama mchungaji amenipeleka. Nikamuuliza mama mchungaji, hivi kweli kama sindano tu kaka kembamba hivi nachoma hivi nasikia maumivu, nitaweza kuchinjwa nusu nusu nivumilie nikiachwa kwenye rapture kweli? Mama anasema ni ngumu sana hiyo, ni mtihani. Ni mtihani. Mtu mmoja aseme amen. Andika Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Nataka nifike kipengele kimoja hapa nikae hapo nimalizie hapo. Nataka uandike Mathayo, andika utajisomea. Mathayo 14, 24, 14 inasema, na injili itahubiriwa kwa mataifa yote. Mateso ya kuachwa kwenye unyakuo, mateso hamna mtu anaweza. Hakuna. Utanunua wokovu kwa damu yako, utakuwa unachinjwa nusu nusu, mauti itaondoka na kanisa. Kanisa likinyakuliwa, ule unyakuo wa kwanza inaitwa rapture. Ukinyakuliwa kanisa, ile unyakuo wa kwanza, kanisa linaondoka na mauti. Kwa hiyo hamna kufa, utachinjwa na haufi. Sikiliza, usidanganywe na watu walioharibikiwa akili. Tusikilize sisi wachungaji wa kanisa la EAGT, bado hatujambo kiroho na kimwili, na hatujajichanganya bado, hatujambo, buheri wa afya njema. Mimi ni mchungaji wa miaka karibu 40. Nimehubiri miaka 40 sasa, kasoro kama sio kasoro 40 au 40 na nimehubiri Tanzania hii kasoro Kigoma ndio sijafika. Kigoma ndio, na Kigoma na yenyewe nitaenda tu. Nairobi nimehubiri miaka 8, Kenya. Kenya 8. Nini sijui. Uganda, Kampala nimehubiri. Nataka niwaambieni, mateso ya kuachwa sio ya kawaida. Usidanganywe manabii wa uongo, wasaka hela. Usidanganywe manabii wa uongo, washirikina wanaobeba Biblia. Njoo uombewe, pokea magari, pokea matrekta, pokea manyumba. Yaani wewe ni nyumba unaonaga tu na hela. Pokea hela. Lete 500,000. Nimeonyeshwa utoe 500,000 hapa. Umeonyeshwa na nani? Sio nina njaa niseme naombeni mnisaidie hela ya kula. Nimeonyeshwa tena, Roho Mtakatifu anasingiziwa mpaka uongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Anasema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mta. Yaani ukiwa na Yesu ukampenda, ukamwabudu in deep katika roho na kweli, hela, magari, majumba, magorofa ya duniani atakupatia, na ya kupitiliza na yani iliyozidi atakupatia.
Lakini kama hauna Yesu, hata ukipata hivyo vitu vitakuwa. Kufanikiwa kwa wapumbavu ni kwa ajili ya kuangamia kwao. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Piga kelele, sema tena amen. Maana injili ya siku hizi mchungaji ni hela, hela. Hatujakataa kuwa na hela, hata mimi nataka hela kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwani kwenye basi nimekuja na nini? Nimepaa. Maana ningekuwa mchoyo ningepanda ungo. Nimepanda basi nikalipa hela. Tunataka hela kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hatutaki hela ili tuonekane matajiri, tuwe tunatembea mjini hivi kama magorila. Magorila hivi. Tunaomba hela kwa ajili ya kuendesha ufalme wa Mungu. Ili mchungaji akisema kuna mchango jamani wa kuboresha pale kanisani ama madhabahuni pale, tubadilishe pakae hivi, mimi nasema 100,000, wewe 50, 200,000, 10,000, 40,000, 20,000, tumepata milioni 3 tayari tunatengeneza kanisa. Hiyo ndio tunataka, tutafuti hela ili tuonekane na sisi tumo. Hapana, tunatafuta hela, tunataka hela kwa ajili ya kuendeshea ufalme wa Mungu. Na hela za kazi ya Mungu na za kwako, za watoto wako na kila kitu Mungu anakupatia. Piga kelele, sema amen. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Mimi nimeozwa na kanisa. Nimeozwa na kanisa. Nimefungiwa ndoa na kanisa. Nilipookoka kwetu kulikuwa mzee ng'ombe wote wamekufa. Nikaokoka, baba akanitimua, akanikataa. Sijasikia mtu anaingia hiyo dini kwenye ukoo wetu wote. Wewe ndio wa kwanza, sitaki nikuone hapa. Nikatorokea jijini Arusha. Nikakaa huko miaka yote, nimebakisha nyumba miaka 13 na panga. Hatimaye Yesu akasema upangi tena. Kainuka mama mmoja kiongozi wa kina mama kanisani akasema haleluya, tunataka tumjengee mchungaji nyumba. Na nyumba tunayojenga ni ya kifahari. Kainuka mwanajeshi mwingine kule akasema hey, mimi nachangia sijui milioni ngapi. Mwingine akasema ilikuwa mwezi sijui miezi mingapi nyumba imefika kule imeshapigwa bati. Mimi naambiwa tu mchungaji tunakuja kukuhamisha. Kaja lori la jeshi likampeleka kwenye nyumba yangu. Wakakaa mwaka mmoja tu, mwaka wa pili akasema tunamnunulia mchungaji gari. Hii mambo ya mchungaji kutembea tembea na vifodi, mchungaji wetu ananuka kwenye vifodi, walevi wanampumbulia, wavuta pombe, wavuta masigara na bangi, mchungaji anakuja kanisani ananuka sigara. Hatutaki. Mama mmoja kanyanyuka akasema tunasema tunanunua gari ya mchungaji. Tunanunua, tununua, tunanunua, tunanunua. Hey, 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 hey. Hela imetoka. Mwaka Januari mwaka unaofuata gari imefika. Sasa ulitaka Mungu akupe nini? Mungu amekujengea nyumba, akaniwekea na mafriji na matakataka yote mle ndani, umeme, maji, fensi, geti la kusukuma na matakataka mengine yote kaweka humo ndani yote. Alafu bado ananipa hela ya kula na kuendesha familia. Ulitaka akupe nini? Ulitaka hela zaidi hapo ya nini? Unasema naomba bilioni 10, wakati tukikupa wewe ukipata hata milioni hiyo wiki ukanyage hapa kanisani, milioni 1 ukanyage hapa. Na tunakujua. Ukanyage hapa kanisani, milioni umepata. Yaani umefanya vitu mishe zako, kamilioni kameingia kwenye account. Ukanyagi. Wewe ndio unaanza, mchungaji kuna mahali nafika kidogo. Nimeona nafika Arusha mara moja. Pastor samani niko Dodoma. Nimefika huku Mtwara. Kuna biashara ya gesi. Ana milioni. Ukipewa bilioni 1 wewe, si ndio unakuwa marehemu? Marehemu. Milioni. Kuna mtu akipata 500,000 akanyage hapa wiki nzima 500,000. Utamsikia niko Chanika, sijui niko wapi, niko Gongo la Mboto, niko Mlimani City, sijui anafikiri watu wengine hawajui Mlimani City, anaona yuko Ulaya. Eti hapo Mbezi, sijui niko sijui Mbezi Beach. Nimekuja kuangalia, anafikiri watu wengine hatujafika beach. Kama hatujafika tunaona kwenye mtandao, si tunaona. Unamtishia nani na beach? Mara nimetembelea huku Masaki kwa wakubwa, kwa nani hajui Masaki? Nani hajui? Nani unamtishia na Masaki? Nani? Kama sijui na download Google Masaki, inakuja. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Unatangatanga kisa umepata laki hizi.
Utaingia mpaka kwenye baa, kwenye madanguro. Hebu nichomee hizo ndizi, sijala siku nyingi hizo. Nichomee hiyo nyama, nichomee maini, utakula mpaka visivyoliwa. 500,000 inaisha, unaanza kusikia kwikwi. Ndio mchungaji anakumbuka, baba mchungaji, mchungaji. Oh, nimekohoa kuanzia usiku mpaka saa hizi baba. Mchungaji baba. Anamaliza mchungaji, mchungaji ni mchungaji, basi mwanangu nakuja. Anampigia mzee akaanza, mzee, sijalala baba, naomba uje. Nimemwita na baba mchungaji, mje mniombee baba. Shetani anachangiwa, naomba mje wote. Umekula visivyoliwa. Ndio maana ukiwa na hela unaambiwa ukae kama hauna hela. Ukipata bilioni 1 kaa kama maskini fukara. Usipende kujionyesha, this is very dangerous. Utakufa haraka. Kuna baadhi ya marafiki zako wengine ndugu zako wa kuzaliwa hawakutaka hata wewe unavaa hiyo nguo uliovaa hapa leo. Wakikuona na hivyo viatu wanatetemeka mpaka utumbo. Wanasema siku hizi anavaa vizuri hivi. Hii dini ni nzuri eh? Aise, kamependeza. Yaani wanaanza unapigiwa hesabu kama simba. Muonaga simba akiwinda. Akiona wanyama anapita analala. Analala kwenye majani, anawahesabu. Simba huwa hawindi mnyama yeyote. Wale wenye nguvu anaacha wapite. Anatafuta wale wadhaifu. Kama ulishamwangalia vizuri simba. Simba hawindi mnyama yeyote, maana lile livuva lilikuwa anajua hili sitaliweza, hili litaniua. Anaacha vikipita vile vidogo au vimechoka, unashangaa ametoka. Akitoka tu pap, amedaka. Na anajua akipiga jino moja pale, kwisha. Hata wale wengine wakija tayari ameshakufa. Lakini hawindi mwenye nguvu, anajua sina mweza. Mshirika mwenye nguvu kanisani, wale waliojaa roho, wale watumishi mnaomzunguka mchungaji, usipoomba shetani anakulia rada na achoki. Yaani achoki. Yaani wewe unafikiri uko sawa, yaani yeye achokage. Yeye anakuwinda tu. Sema kanajifanya kanarukaruka siku hizi eh. Ah, okay. Kanaimba imba sijui mwenyekiti wa kina mama. He, siku hizi mwenyekiti wa kina baba. Hala, okay. Sijui anapiga vyombo siku hizi eh. Ah, kumbe anajua na kuseti mitambo. Okay. Anakula rada tu taratibu. Wanaelewana na mke wake, wanaelewana na mume wake. Ah. Atakula rada. Siku akilipua bomu, mmeisha. Na muinuke. Ndio maana Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Na hii kauli unasema nimeomba jana, acha mara moja. Umeomba jana. Jana umeomba. Jana tulikula wote jamani. Tulikula. Na leo. Na sasa hivi kutoka hapa hatuli. Si tunakula? Si ulale ujala. Si hatujafunga mfano unalala bila kula. Unapata magonjwa kwa sababu unaudhulumu mwili wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kama kufunga, ndio maana ukifunga usikii njaa wala shida yoyote. Kwa sababu gani? Uko kwenye maombi, Roho Mtakatifu anakufunika. Ila kama hujafunga, tumbo kwa chakula, roho kwa neno, usimchanganyie Mungu mafaili yako. Utaugua na utaenda kuzimu. Mtu mmoja aseme amen. Andika kipengele kingine. Mojawapo, kipengele cha mwisho hiki sasa. Mojawapo ya dalili kuu ya siku za mwisho. Naomba uandike vizuri hii sasa. Nataka nikifika hapo Roho Mtakatifu atanipa ruhusa, nitaishia hapo. Anasema mojawapo ya dalili kuu nyingine ya kuwa Yesu anakaribia kurudi ni maasi kuongezeka. Maasi kuongezeka. Ukatili, chuki, mauaji hata ya watoto wadogo, ndugu kwa ndugu, watoto wadogo kulawitiwa, ushirikina, tamaa ya mali ambayo ni ibada ya sanamu, kutafuta mali kwa njia za ushirikina na uchawi, yani ulonzi, ushoga, usagaji, ukware, ukahaba, umalaya, yatakithiri. Yatakithiri. Kuporomoka kwa maadili, watoto kudharau wazazi wao, watoto kutukana wazazi wao ni mambo ya kawaida leo.
Kijana anamsimamia baba yake au mama yake, anajibishana naye, au kaka yake au shangazi yake, anajibishana naye. Anamwambia wewe utanifanyaje wewe? Kwani wewe utanifanyaje mzee? Wewe utanifanyaje mama? Utanifanyaje wewe shangazi? Wewe shangazi utanifanyaje? Wewe ni saizi yangu, njoo. Mtoto anamsimamia baba yake au mama yake au mtu aliyemzidi umri. Ni dalili ya kuwa siku za mwisho zimekaribia. Anasema watoto watawafisha wazazi wao na wazazi watafisha watoto wao. Leo baba wa rika langu anabaka mtoto mdogo. Rika langu. Katoto ka miaka 3 anaenda kwa mganga anaambiwa ukimbaka utakuwa tajiri. Utajiri wa ushirikina hauna maana yoyote. Ni kupoteza muda. Kupoteza muda. Siku ya kigeuka utazika watu wote. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Piga kelele sema amen. Kula 500 yako ya halali. Kula 1000 yako ya halali. Na kama haitoshi washa isitoshe, hela haitoshi. Na ikitosha unaugua. Ndio maana matajiri hawali. Hakuna tajiri anakula nyama choma, kaulize, wala sijui mayai, maziwa, anakunywa chai ya rangi, tena kikombe hiki. Wamenyang'anywa vyakula vyote. Kwa nini? Mali ya udhalimu haina maana yoyote. Baraka za Bwana hazina majuto, nayo hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana hazina majuto. Piga kelele sema amen, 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 amen. Piga kelele sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunatakiwa tupige makelele watu wajue hapa kuna semina hapa. Usituletee ustaarabu wako na matatizo yako na majanga yako. Kila mtu ana majanga. Sema tu hazifanani. Kama una majanga tuvumiliane, tufike wapi? Hata mimi na majanga yangu. Unakuja kutufuria hapa. Kwani tumekuletea shida sisi? Oh, mkopo tumekopa kwa raha zako. Ulimshirikisha nani? Situletee ustaarabu wako. Hatutaki ustaarabu. Oh, mimi mzee, hamna mzee kwa Yesu. Sisi wote ni vijana wa Bwana Yesu. Mungu peke yake ndiyo mzee, ndiye anaitwa mzee wa siku. Sisi wengine ni watoto, watoto, watoto. Mwangalie jirani yako mwambie tutafahamiana wiki hii labda. Tutafahamiana tu. Mtu mmoja asapige kelele aseme amen. Sema tena amen iliyoshiba. Yes. Matatizo yanaondoka kwa kelele za haleluya amen, haleluya amen, kelele, matatizo yanaondoka yenyewe. Songo mawazo, madeni. Kama una madeni, mtu akikupigia mwambie sina, nikipata nitakupatia. Kwani shida iko wapi? Unataabisha roho yako, unalala ujalo unawaza madeni, mwambie sina. Akikupeleka mahakamani unasema naye 500 500. Kila mwezi napataga 1000. 500 utakula wanangu, hii 500 utalipia deni na mahakama inakubali. Kama una kipato unampa nini? Mwambie aje achukue roho yako basi kama anataka. Aone nani atamlipa. Tunapigishana kwata hapa, tunatishiana nyau, mtu mzima atishiwi nyau. Huyo mwenyewe naye kudai hata yeye mwenyewe anadaiwa. Sasa natishiana nini? Peleka msichana wangu wa pili chuo kikuu nikakopa 4,900,000. Nikalipa ikafika baki 1,800,000. Huyo anayenidai akawa ananipigia simu kila siku asubuhi na jioni, nikamwambia piga simu mara 14. Nimesema hivi, sina hiyo hela kwa sasa, nimeshakupa 3,000,000. Sina hiyo hela kwa sasa, 3,100,000. Nikipata nitakupatia. Au njoo uchukue roho yangu, njoo kata hapa, toa roho uende nayo ili upate hela yako. Sina. Mwaka jana nikazibahatisha pap, nikampa yote. Akaniambia, isee mchungaji wewe umeokoka. Nikamwambia ulikuwa unajua sijaokoka? Ulikuwa unaniona sijaokoka sio? Kwa sababu hizi karatasi zako unanitisha na makaratasi yako. Nikamwambia wewe ni fukara namba 1 duniani, okoka, pe Yesu maisha yako. Wewe ni zero. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Mathayo 24. Twende tumalize. Mathayo 24. Sijakwambia usilipe madeni ya watu. Biblia inasema mwenye haki anakopa na analipa. Lipa madeni ya watu. Kama mtu hajakusamee, peleka hela ya watu.
Ndio sifa ya mwenye haki. Tumeelewana? Labda akusamee kwa hiari yake kama mimi nilivyofanya, lakini kama hajakusamee, peleka hela yake ukipata. Usiwaze kumrusha, mpe. Amen. Mathayo 24. Naenda ukingoni sasa. Mathayo 24. Angalia kuanzia mstari wa 10. Mathayo 24. Tuanzie mstari wa 10 alafu twende ukingoni. Anasema, ngoja nianzie wa 9. Anasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Weka alama mstari wa 13. Mwenye kuvumilia, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme, mstari wa 14, itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi wasikimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Wala 18, wala aliye shambani asirudi nyuma, asirudi nyuma, wala yeye aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa maana 21, angalia, kwa maana kwa kuwa wakati huo, 21, angalia, kutakuweko na dhiki ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwemo kamwe. 22. Na kama siku hizo zisingefupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zimefupizwa siku hizo. 23. Wakati huo mtu akiwaambia, angalia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. 24. Kwa maana, angalia, watatokea makristo wa uongo, angalia, nao na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Maasi yataongezeka, maadili yataporomoka, mapambo yasiyotakiwa yataingia kanisani. Watoto wa Mungu wanaoonekana ni wana wa Mungu watafanana na mbwa mwitu wakali. Manguo ya aibu yataingia kanisani, mavazi ya aibu, mitindo ya kunyoa. Wanaume wanasuka leo, wanaume wanasuka nywele, wanaume wanasuka kama wanawake, wanaume wanavaa hereni. Makanisa ya kiroho leo, nguo za aibu, makaptula, maskendi tight, masuruale, walokole wanang'ang'ania. Vijana wanavaa milegezo, wanakuja kanisani, wanataka kupiga vyombo. Na maana ya mlegezo, maana yake umeolewa na mwanaume mwingine. Suruale inayelegea iliyoko huku chini, maana yake, maana si tunakopi tu, tunaiga, hatujui. Kagugo imeanza Chicago Bull kule Marekani. Ni wale mashoga waovu wale walianzisha. Akiolewa na mwanaume mwenzake anaweka suruale hapa, maana yake anasema niko tayari, niko tayari, niko tayari kuolewa, niko tayari. Ndio maana ya mlegezo. Suruale za wanawake wanaovaa wanawake na sketi fupi, maana yake unasema umepoteza usamani na hauna maana yoyote wewe. Yaani hata kwa mume wako una maana, barabarani una maana, kazini una maana, na ndio maana unavaa suruali. Kwa mwanamke, mwanaume anasema nimeolewa, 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 nimeolewa. Ndio maana ya mlegezo. Hereni, wewe ni shoga ya upande huu, wewe ni msagaji, mkware, unafanya ukware.
Yameingia makanisani leo. Tunaogopa kukemea. Mimi nimesema nikienda kokote Roho Mtakatifu atakaonipeleka nitasema yote, mwe mnanipenda, mnichukia, hamna shida. Na kwa sababu mchungaji ni ndugu yangu nitakuja hapa tu. Namwambia baba nakuja, ataniambia njoo. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Nguo za aibu, maadili kuporomoka, watoto wasalimii wazazi wao, vijana wanadharau wazee. Kijana anakutana na mzee anamwambia vipi mzee, vipi? Nasalimiwaga Monduli na vijana rika la hawa wanajeshi tunakutana nao pale, naenda saa nyingine kanisani nakutana nao barabara, vipi mzee, vipi mchungaji, anamwambia vipisi. Hivyo hivyo namjibu vipisi. Asam baba mchungaji, nimekusalimia, naambia umenisalimiaje? Nimesema vipi? Nikwambia vipi vipi, ni nguo ya ndani miaka ya 70, umezaliwa juzi hujui wewe. Funga bakuli enda kajaze ugali ukalale. Una adabu wewe. Unaniambia vipi mirika lako wewe mkuzaa mara 8, unaniambia vipi? Siku hizi wameshika adabu. Shikamoo baba mchungaji, anambia marahaba, habari yako? Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Sema tena amen. Kujitangaza, kuvaa ovyo, mavazi ya aibu. Mtu anasema niko kwenye fashion. Sio fashion. Kitu chochote kinachouzwa sokoni cha bei ya rahisi, kila mtu anakimbilia. Mlokole anatakiwa abaki kuwa bei ghali siku zote mpaka Yesu arudi. Uwe bei ghali, usionekane ovyo, uwe na tabia ya kujificha kama nyoka. Nyoka haonekani ovyo. Usiwe na tabia ya kudhurura bila sababu. Kama hamna kazi, njoo kanisani, muombe Mungu, jifiche ili unawiri, ujaze mafuta. Ukitokea watu wanasema yes, haleluya, mtumishi wa Mungu, sijakuona muda mrefu. Watu wanakutamani. Kwani rais akija hapa kila mtu anataka muangalie rais? Kwa nini? Rais anafichwa, maana ni kitu cha thamani. Ndio maana ile ionekani hata sasa hivi tukikusachi, tukipata hela yako ni bahati. Watu wengi wanaweka hela kwenye nguo za ndani mbali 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 sana, maana ni kitu cha thamani, haitaki kuonekana ovyo. Mlokole hataki kuonekana ovyo wala kuongea ovyo. We sio redio ya mbao, we sio redio ya mbao, wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Punguza maneno, punguza maneno barabarani. Unaongea utafikiri umepigwa switch ya kuongea, unaongea ovyo na sio unashuhudia, unapiga story. Poromoka kwa maadili. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa adimu, uvae vizuri, vaa nguo ya heshima. Ukitokea mahali unasema ndio Bwana sio mtumishi wa Mungu, acha kuvaa ovyo. Unavaa malapa kanisani, unavaa vizuri kazini, unavaa malapa kanisani, yebo yebo. Viatu ya bafuni unaleta kanisani. Raba ni ya mazoezi unaleta kanisani. Shika adabu. Unamdharau Mungu, unaheshimu kazi. Unavaa vizuri kazini, unamletea Mungu malapa ya bafuni hapa. Una adabu wewe. Unamdharau Mungu, unamheshimu bosi wako kuliko Mungu. Jinsi sio suruali ya kanisani, majinsi sijui makade sio suruali za kanisani. Suruali za kanisani ni kisuruali ya kitambaa kama hii hapa, ndio suruali za kuleta mbele za Mungu. Na makuhani, mtu yoyote aliyeokoka ni kuhani, avae vizuri ili waniingizie ibada, Bwana ateremke ahudumie watu wake. Wavae vizuri mavazi ya kitani. Naleta malapa kanisani. Alafu ukitoka hapa unapita unasema haleluya, Bwana asifiwe sana. Naendeleaje? Haleluya, Yesu anakupenda. Akikuangalia miguuni anasema hivi wewe umeokoka huyu? Bado mnanipenda? Hata mkinichukia ni bure. Nitakuwepo hapa mpaka Jumapili. Jumatatu na siondoki Jumapili, naondoka Jumatatu hapa. Nitakuwepo hapa. Na nauli ya kurudi Arusha ninayo. Sitafuti hela, sitafuti bahasha, natafuta roho yako ikamuone Mungu. Ninayo. Nina wanajeshi hapa, nikimpigia mmoja simu anakata tiketi ya basi. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli bila kutishiana. Tarudi na nini? Narudi, ntarudi. Ntarudi. Kwani mmenileta? Si nimekuja mwenyewe. Ntarudi. Ila tuambiane ukweli.
Ukweli hautetewi, ukweli unajitetea wenyewe. Ukweli unajitetea. Yesu akasema nanyi mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli. Mtu mmoja aseme amen. Vaa vizuri kanisani, vaa vizuri barabarani, vaa vizuri kazini, vaa nadhifu. Kama unaenda shambani, vaa makaptula yako, unaenda shambani. Kalime mashamba yako, ukimaliza kuweka mahindi yako kwenye magunia, unakuja kwenye ibada, vaa nadhifu. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sisi tulifundishwa na kina Mzarubi sisi. Unafundishwa ukicheza unakatwa kofi. Kibao la kinyume nyume inaitwa kele. Na adabu wewe. Mbona umechelewa kanisa? Nyie sasa hivi hata ukigombezwa na mchungaji, mimi naona ile kanisa mchungaji ni kama vile anipendi. Mimi ndio maana Jumapili hamjaniona. Mimi siji tena hapo. Naona kata yule mzee wa kanisa yule ananiangalia vibaya juzi. Nani amekuangalia vibaya? Si macho yako na magengeza. Nani anakuangalia vibaya? Wewe una nini? Una nini uangaliwe vibaya? Una nini wewe? Si una pua moja na mdomo moja kama sisi. Wewe una pua nne, tukuangalie nini? Nani anahangaika na wewe? Tumekuja kuchumbiana hapa, tumekuja kuokoka tuende mbinguni hapa. Nani anakutaka? Mzee wa kanisa si ana mke wake na watoto wake, anakuangalia wa nini? Na kama ana mke aeleke jiwe, kuna shida gani? Mzee wa kanisa anafanya majukumu yake, wewe ananiangalia, nimeona hata mchungaji sisi tumepishana, tumegonganisha macho anahubiri, ni kama hata ule ujumbe amenitungia. Kwa hiyo mchungaji wa watu alale usiku, aache kitanda ang'ang'ane kutengeneza, anakutengenezea wewe. Wewe nani? Wewe nani wewe? Silete kiburi chako wewe, shusha mapembe chini. Wewe ni mtu unakula ugali unaenda uwani, shika adabu. Nani anakutungia ujumbe? Nani? Mmoja kanisani kwangu akasema, oh, mchungaji juzi amehubiri ni mimi, ujumbe wote ni mimi. Siji tena kanisani, akakaa nyumbani. Jumapili iliyofuata nikasimama nikasema, kuna mtu amesema nimehubiri Jumapili, leo ndo nataka nimhubiri sasa. Si amesema nimehubiri, amekaa nyumbani. Mbona alikuja Jumapili iliyofuata? Alikuja mwenyewe. Alipelekewa ujumbe, leo ndio habari zako zilisemwa vizuri. Nikasema yule alikuwa hajaokoka, alipata hela kabla hajapita jangwani. Unajua ukipata hela hujapita jangwani. Ukitajirika hujatahiriwa roho. Ukitajirika hujatahiriwa roho. Ni shida. Yaani hata watu hutawasalimia. Yaani ukipita mtu akwambia sasa hizi, unaambia unanisalimu unanijua? Wewe kwenda wewe. Wewe kwenda. Yaani utasalimia mtu yeyote wewe. Yaani ukitajirika hujateseka, ukipata hela hujateseka. Yaani utakosa adabu na kuzimu unaenda. Sasa ndio huyo mshirika wangu. Alikuwa ametajirika hajapata nini? Kuvaa ovyo, mavazi ya aibu. Mtu anasema niko kwenye fashion. Sio fashion. Kitu chochote kinachouzwa sokoni cha bei ya rahisi, kila mtu anakimbilia. Mlokole anatakiwa abaki kuwa bei ghali siku zote mpaka Yesu arudi. Uwe bei ghali, usionekane ovyo, uwe na tabia ya kujificha kama nyoka. Nyoka haonekani ovyo. Usiwe na tabia kudhurura bila sababu. Kama hamna kazi, njoo kanisani, muombe Mungu, jifiche ili unawiri, ujaze mafuta. Ukitokea watu wanasema yes, haleluya, mtumishi wa Mungu, sijakuona muda mrefu. Watu wanakutamani. Kwani rais akija hapa kila mtu anataka muangalie rais? Kwa nini? Rais anafichwa, maana ni kitu cha thamani. Ndio maana ile ionekani hata sasa hivi tukikusachi, tukipata hela yako ni bahati. Watu wengi wanaweka hela kwenye nguo za ndani mbali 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 sana, maana ni kitu cha thamani, haitaki kuonekana ovyo. Mlokole hataki kuonekana ovyo wala kuongea ovyo. We sio redio ya mbao, we sio redio ya mbao. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Punguza maneno, punguza maneno barabarani. Unaongea utafikiri umepigwa switch ya kuongea, unaongea ovyo na sio unashuhudia, unapiga story. Poromoka kwa maadili. Mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa adimu, uvae vizuri, vaa nguo ya heshima. Ukitokea mahali unasema ndio Bwana sio mtumishi wa Mungu, acha kuvaa ovyo. Unavaa malapa kanisani, unavaa vizuri kazini, unavaa malapa kanisani, yebo yebo. Viatu ya bafuni unaleta kanisani. Raba ni ya mazoezi unaleta kanisani. Shika adabu. Unamdharau Mungu, unaheshimu kazi. Unavaa vizuri kazini, unamletea Mungu malapa ya bafuni hapa. Una adabu wewe.
Unamdharau Mungu, unamheshimu bosi wako kuliko Mungu. Jinsi sio suruali ya kanisani, majinsi sijui makade sio suruali za kanisani. Suruali za kanisani ni kisuruali ya kitambaa kama hii hapa, ndio suruali za kuleta mbele za Mungu. Na makuhani, mtu yoyote aliyeokoka ni kuhani, avae vizuri ili waniingizie ibada, Bwana ateremke ahudumie watu wake. Wavae vizuri mavazi ya kitani. Naleta malapa kanisani. Alafu ukitoka hapa unapita unasema haleluya. Bwana asifiwe sana. Naendeleaje? Haleluya, Yesu anakupenda. Akikuangalia miguuni anasema hivi wewe umeokoka huyu? Bado mnanipenda? Hata mkinichukia ni bure. Nitakuwepo hapa mpaka Jumapili. Jumatatu na siondoki Jumapili, naondoka Jumatatu hapa. Nitakuwepo hapa. Na nauli ya kurudi Arusha ninayo. Sitafuti hela, sitafuti bahasha, natafuta roho yako ikamuone Mungu. Ninayo. Nina wanajeshi hapa, nikimpigia mmoja simu anakata tiketi ya basi. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli bila kutishiana. Tarudi na nini? Narudi, ntarudi. Ntarudi. Kwani mmenileta? Si nimekuja mwenyewe. Ntarudi. Ila tuambiane ukweli. Ukweli hautetewi. Ukweli unajitetea wenyewe. Ukweli unajitetea. Yesu akasema nanyi mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli. Mtu mmoja aseme amen. Vaa vizuri kanisani, vaa vizuri barabarani, vaa vizuri kazini, vaa nadhifu. Kama unaenda shambani, vaa makaptula yako, unaenda shambani. Kalime mashamba yako, ukimaliza kuweka mahindi yako kwenye magunia, unakuja kwenye ibada, vaa nadhifu. Wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sisi tulifundishwa na kina Mzarubi sisi. Unafundishwa ukicheza unakatwa kofi. Kibao la kinyume nyume inaitwa Caleb. Na adabu wewe. Mbona umechelewa kanisa? Nyie sasa hivi hata ukigombezwa na mchungaji, mimi naona ile kanisa mchungaji ni kama vile anipendi. Mimi ndio maana Jumapili hamjaniona. Mimi siji tena hapo. Naona kata yule mzee wa kanisa yule ananiangalia vibaya juzi. Nani amekuangalia vibaya? Si macho yako na magengeza. Nani akuangalia vibaya? Wewe una nini? Una nini uangalie vibaya? Una nini wewe? Si una pua moja na mdomo moja kama sisi. Wewe una pua nne, tukuangalie nini? Nani anahangaika na wewe? Tumekuja kuchumbiana hapa, tumekuja kuokoka tuende mbinguni hapa. Nani anakutaka? Mzee wa kanisa si ana mke wake na watoto wake, anakuangalia wa nini? Na kama ana mke aeleke jiwe, kuna shida gani? Mzee wa kanisa anafanya majukumu yake, wewe ananiangalia, nimeona hata mchungaji sisi tumepishana, tumegonganisha macho anahubiri, ni kama hata ule ujumbe amenitungia. Kwa hiyo mchungaji wa watu alale usiku, aache kitanda ang'ang'ane kutengeneza, anakutengenezea wewe. Wewe nani? Wewe nani wewe? Silete kiburi chako wewe, shusha mapembe chini. Wewe ni mtu unakula ugali unaenda uwani, shika adabu. Nani anakutungia ujumbe? Nani? Mmoja kanisani kwangu akasema, oh, mchungaji juzi amehubiri, ni mimi. Ujumbe wote ni mimi. Siji tena kanisani, akakaa nyumbani. Jumapili iliyofuata nikasimama nikasema, kuna mtu amesema nimehubiri Jumapili, leo ndo nataka nimhubiri sasa. Si amesema nimehubiri, amekaa nyumbani. Mbona alikuja Jumapili iliyofuata? Alikuja. Alikuja mwenyewe. Alipelekewa ujumbe, leo ndio habari zako zilisemwa vizuri. Nikasema yule alikuwa hajaokoka, alipata hela kabla hajapita jangwani. Unajua ukipata hela hujapita jangwani. Ukitajirika hujatahiriwa roho. Ukitajirika hujatahiriwa roho. Ni shida. Yaani hata watu hutawasalimia. Yaani ukipita mtu akwambia sasa hizi, unaambia unanisalimu unanijua? Wewe kwenda wewe. Wewe kwenda. Yaani utasalimia mtu yeyote wewe. Yaani ukitajirika hujateseka, ukipata hela hujateseka. Yaani utakosa adabu na kuzimu unaenda. Sasa ndio huyo mshirika wangu. Alikuwa ametajirika hajapata nini? Hajapita wapi? Jangwani. Maana ili mali, pesa, mali na vitu vingine havitaki mtu mjinga. Mali haitaki kelele na mali haitaki ujinga. Mali inataka mtu ambaye fuse frequency inasoma. Battery iko juu. Ndio maana matajiri wengi hawaongei, wanaongea maneno haya matatu. Ukipiga story na mtu mkubwa anaondoka hapo, hawataki kelele.
Hawawezi. Mali haitaki kelele, kekere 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 kekere. Utafikiri umekula pilipili kichaa, kekere kekere kekere. Haitaki. Tafuta mtu yoyote mwenye hela, hata kama ni ndugu yako, tafuta. Nenda kaa naye mahali, mnywe soda, anza kuongea kekere kekere kekere, uone. Utamwona ananyanyuka pole pole. Ni ndugu yako kabisa. Ananyanyuka wewe. Ukimuuliza mzee, mbona tutaonana. Wewe sawa ndo. Maana unamchosha. Mtu mmoja aseme amen. Muda mrefu wa mtu aliyeokoka utumike kwenye maombi. Omba sana kuliko kuongea sana. Huwezi kuomba mchana, omba usiku. Amka usiku wa manane, lalama, ongea na Bwana, ng'ang'ana. Na ukiomba sana unakuwa karibu na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu, wewe uko salama. Maadui zako watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Yaani watasambaa. Na hautajua wamesambaje, vita vitakuinukia, hautajua unashindaje. Hautakufa kabla ya tarehe yako, utaishi mpaka uwe mzee aliyeshiba, siku uone watoto watoto wako ndio utaondoka. Ama Mungu aamue kuwa mapenzi yake asimame, vinginevyo haufi ovyo. Kwa nini? Mungu afi na yuko ndani yako. Nani anakuua? Sasa kazi yako ni kupiga mdomo kule barabarani, kwenye magenge ya mpira, vijana wa leo. Magenge ya mpira, Yanga na Simba wanacheza, anaacha ibada, anaenda kwenye kibanda cha mpira. Una adabu. Hujatahiriwa. Unaenda kushinda kwenye mpira mpaka watu wazima wazee kama sisi. Anaacha ibada, anaenda kwenye mpira. Mpira, Yanga na Simba, kombe la dunia sasa hivi linaendelea. Watu wanashinda kwenye mpira. Anaacha mpaka ibada, ikiangukia kombe linacheza Jumapili, haendi kanisani, nakwambia. Haendi. Yuko tayari aache ibada akae kwenye mpira. Mpira, mpira. Mpira, nitoe mic. Mpira, samahani, mpira. Mpira. Ni ushirikina. Sisi ndio watunga misingi ya kanisa. Na sisi ndio tumeachwa tutunze kanisa. Sikiliza, mpira ni ushirikina. Na robo tatu ya wacheza mpira kama sio wote ni wachawi. Uliza bila. Kwa hiyo wewe unaacha ibada, unaenda kuangalia wachawi. Unamwacha Yesu, unaenda kuangalia wachawi. Kwa hiyo na wewe ina maana wewe ni mchawi. Ndio maana yake hata wewe ni mchawi. Niteremke. Samahani mtu wa kuelewa. Hamjawahi kuona Yanga na Simba wanacheza? Kuna paka ameshindwa uwanjani. Hamjawahi kuona? Nimetangulia kusimama nimesema mimi ni mtumwa. Mimi sio bosi. Mimi ni mchungaji, mtumwa wa Yesu. Sawa, mimi ni mtumwa, nataki cheo, nataki kuambiwa mimi mkubwa, mimi sio mkubwa. Heshimu umri wangu, lakini sio kusema mimi sio mkubwa. Yesu ndio mkubwa mwenyewe. Na hapa anayesema ni Bwana Yesu, sio mimi. Ukinilaumu nahangaika, sio mimi nasema, ni Bwana Yesu. Mara ngapi umeona mbwa amekimbia uwanjani? Paka amekimbia mweusi uwanjani mara ngapi? Mara ngapi? Unaenda kuangalia nini? Nyie vijana unaenda kuangalia nini? Wale kina Ronaldo, kina Messi wale ni Freemason waliokubu. Wachawi na ni mashoga. Wacheza mpira wote na wacheza nini, na wale makocha nani ni mashoga. Wameolewa ama wameoa wanaume wenzao. Ndio unaenda kukodolea macho. Unaacha ibada. Ukija hapa Jumapili, tumwambie Bwana. Tumwambie, tumwambie. Ruka, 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 ruka. Macho mekundu kama ya ng'ombe, umeshinda kwenye mpira usiku kucha. Unaenda kulala saa 8. Ruka, ruka kwa Yesu. Ruka, ruka. Cheza, cheza, cheza. Tunacheza nini? Tunachezea mpira uliokwenda kuangalia usiku. Tunatuchezesha nini? Maana kiongozi wa sifa ni sawa sawa na mhubiri wa siku hiyo, lazima aombe sana ili awe na kitu cha kusimama nacho hapa. Hatutuletee kelele yake hapa. Tuone uwepo wa Mungu umeteremka hapa. Kiongozi wa sifa ni sawa na mhubiri na wapiga vyombo. Wazee wa kanisa na viongozi wengine lazima waombe ili Mungu ashuke. Tulivyokuja kanisani tusitoke tulivyoingia, tutoke tunasema Penueli, nimeonana na Bwana uso kwa uso, nafsi yangu imeokolewa. Piga kelele, sema amen.
Muulize mchungaji, sisi ni Wamasai na hatuogopi kusema sisi ni wazungu. Unajua Masai ni mzungu. Masai ni mzungu. Masai ni Myahudi. Masai hafichi, hana kinyongo wala hana hila. Hapa nilipo naongea yote sina hila. Yaani hakuna kitu nataka kwako, ndio maana nafundisha hivi. Hamna kitu nataka, nataka tu roho ya siku moja tunaingia ule mlango. Ni kwa nasema wewe ndio wa Kigogo. Barikiwe mwanangu. Tunaingia wote. Ndio hiyo nang'ang'ania hapa. Hamna lingine. Nimeshaoa mke mmoja na nimezeeka. Na nimezaa watoto wakubwa na mandevu, wengine na matiti na wameshazeeka na wao. Mtu mmoja aseme amen. Naomba uandike Timotheo, namalizia Timotheo. Timotheo, namaliza. Timotheo wa kwanza. Naomba nimalize tuondoke. Naomba tumalize tuondoke. Timotheo. Twende pale tumalize. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Maadili kuporomoka. Heshima ya kanisa kupotea. Kesho nitakwambia mengine mazito zaidi ya leo. Kesho usikose. Usikose kesho. Mtu mmoja aseme amen. Timotheo wa kwanza. Hebu naomba tusome pale mara moja alafu tumalizie. Sura ya 4:1 anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wanajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lazima uwe makini na mafundisho yasiyoendana na neno la Mungu. Lazima uwe makini na watu wanaokuja kukuambia mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Lazima uwe makini. Anasema Roho ananena watu wakati wa siku za mwisho watajitenga na imani. Watu wanaenda kuombewa barabarani. Wanaenda kuombewa wapi? Anaenda kuombewa wapi? Anaenda kuombewa wapi? Anaenda kuombewa wapi? Unaombewa mpaka lini? Unaombewa, utaombewa mpaka lini? Waswahili wanasema swali kabla hujaswaliwa. Omba mwenyewe kabla hujaombewa, uko umenyamaza milele. Mtu aliokoka kabisa. Unatafuta kituo cha maombi, unataka kuombewa. Una hata haya. Uone aibu wakati unaenda. Unapeleka chumvi na fuluto na maji. Kwa lete fuluto, lete maji, lete chumvi, iombee urudishwe kwa mwage kuzungusha nyumba. Kama napeleka chumvi, fuluto na maji, siendi kwa huyo anayejiita mhubiri. Tatafuta niende Kilwa Kivinje kwa mganga wa kienyeji kabisa. Niende kwa mganga, maana kama Yesu anabebewa chumvi na mafuta, na Biblia inasema hilo jina mmepewa ni jina lenye mamlaka kuanzia mbinguni, duniani na kuzimu. Likitajwa mashetani, mapepo, magonjwa yanakimbia yenyewe. Chumvi, mafuta, sijui nini, haina nafasi. Chumvi ya kuweka kwenye chakula, mafuta kuweka kwenye chakula, unaacha kula chumvi unapeleka kwenda kumwaga kuzungusha nyumba chumvi nzima. Si umekuwa mshirikina wewe? Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Ngoja nikaombe pale, ile kanisa lina upako. Naona hapo kanisani mchungaji ana upako sasa hivi, nikiombewa pale mimi sina kitu, nauza biashara iendi, naenda kazini sioni hela, Ulifikiri mafanikio ni rahisi? Ulifikiri rahisi? Ulitaka ufungue biashara leo siku hiyo upate hela. Ulitaka uajiriwe leo siku hiyo upate hela. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya? Mafanikio yanachukua hatua, na wakati unafanikiwa meno yameisha mdomoni, huwezi kula tena. Madaktari wamekukataza vyakula vyote, ndio hela inaingia, ndio inaanza kutawala. Watoto wanakula kidogo na wanakatazwa. Ndio maana lazima uwe mvumilivu ili uweze kufanikiwa ndani ya Yesu Kristo. Lazima uwe mvumilivu, vinginevyo utadanganywa, utadanganywa. Mtu mmoja aseme amen. Soma neno, kaa kwenye maombi, soma neno, hudhuria ibada, soma neno, kaa karibu na mchungaji wako, kaa karibu na mchungaji wako. Nasisitiza hiyo, kaa karibu na mchungaji wako.
Mtu anayekaa karibu na mchungaji wake hapotei. Kijeshi tunaamini, sisi ni wanajeshi. Sawa, mimi ni mwanajeshi, sawa. Kijeshi tunaamini yule captain anayepiganisha vita yule, kama askari watamtii na kufuata maelekezo yake, watashinda vile vita. Wakikataa kufuata maelekezo ya yule captain, yule anayepiganisha vita, hiyo vita lazima washindwe. Lazima mchungaji ndio mpiganisha vita kanisani kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uombe, usome neno, uhudhurie ibada na uwe karibu na mchungaji wako ili ushinde vita. Ukiwa na majaribu mchungaji ajue. Unachepuka unaenda kuombewa sijui wapi kule, sijui Kinyerezi, sijui Gongo la Mboto, kuna nabii amekuja hapo anaombea watu, anatoa mashetani, anaombea hela. Ukiombea unatoka na maburungutu yamejaa hivi mkononi, maburungutu, makaratasi. Mama mmoja akastaafu akapeleka milioni 65 ya ualimu, 65. Jamaa alipofika tu wale wanatumia mizimu. Huku pwani mnaita mahoka, mizimu, mizimu. Yaani ile kinachotumika kwa mganga wa kienyeji ndio hiyo. Ndio, sasa hivi unajua mtu akikosa kazi, kijana akikosa kazi anafungua kanisa. Akikosa kazi anafungua kanisa. Anafungua, maana sio kwamba ameitwa, anafungua kanisa, anatafuta hela. Si ukasukume matolori, ubebe zege. Mbona sisi tumebeba? Mbona mimi nimebeba zege mpaka nimezeeka, nabeba zege tu mpaka juzi hapo Mungu akanikomboa. Nabeba zege mchungaji, nimesomesha watoto ile la kwanza mpaka la ngapi, nabeba zege, matofali, nabeba mawe, tunajenga, napata 15,000 miaka hiyo, naleta nyumbani watu wanakula. Tunaishi na watoto walikuwa wanasoma. Si ningekurupuka nikafungua kanisa. Tumelelewa. Yule mama akapeleka milioni 65 bibi, na alikuwa na pressure. Yule jamaa alipofika tu anaingia mlango, anambia nimeonyeshwa umestaafu. Na mafao yako yameingia kwenye akaunti milioni 65. Mungu ana Roho Mtakatifu anasema kalete zote na utabarikiwa sana, na ndio mwisho wa ugonjwa wako. Swali la ufahamu, nyewe wote tumeokoka wote. Swali. Kuna Mungu anataka hela ya mtu yote? Yuko? Huyu kijana ni mtoto wangu, mfano anafanya kazi baba mchungaji. Huyu mfano ni kwa kwangu anafanya, umeajiriwa, tuseme hata unauza madini unapata bilioni 10. Nadhani nikakwambia niletee zote. Nitakuwa baba? Sinakuwa shetani. Sawa, wewe ni wa kwangu, nimekuzaa. Unamiliki bilioni mia ngapi? Nakwambia hizo bilioni 10 ulizochimba jana, leta zote. Ni sawa? Utaleta. Utaniambia mzee samahani, hapa na shilingi milioni 1 tu, ukinihurumia sana milioni 1. Ikipita 500,000, mzee, hiyo ndio nimepata, hiyo hapo inakuja na unaye bilioni 10. Na hiyo ndio utaratibu wa Mungu. Ule mama akarudi, amerudia pale, akaenda kadraw zote. Na anaumwa, anatembea hivi. Huyo mama anatembea hivi. Anaumwa. Alikuja na mjukuu wake, akaenda akatoa zote. Akazileta, akamwambia aweke kwenye miguu yake hapa. Hapa. Amemkuta bado anahubiri, akakanyaga. Akamwekea mkono yule mama, akadondoka, akaamka saa 2 usiku akaondoka. Alipofika nyumbani akamkuta mume wake Mchaga na hajaokoka, mfamasia, anaitwa Mushi. Akamuuliza umetoka mpaka saa hizi? Akasema nilikuwa kwenye maombi sehemu fulani, na yule mtumishi amesema ugonjwa wangu umeshapona na ameniambia nipeleke ile hela yote, na nimepeleka yote pension. Hajakaa kwenye kitu yule mama bado amesimama hapo sebuleni. Akamwambia umepeleka yote? Akamwambia eh. Akamuuliza yule Mchaga ni Mkatoliki, akamuuliza kuna Mungu gani anachukua hela ya mtu yote? Nikamwambia huyo Mungu, akamwambia huyo Mungu mimi simjui, huyu ni Mungu mpya wa kigeni. Sasa rudi kwa ule jamaa akakuoe, akakuponya, akuoe muishi naye milele. Funga vitu vyako, toka. Na alimtimua kama kuku wa kideri. Unajua kuku wa kideri? Yule kuku wa kideri unasema mchinja anatoa makamasi, unakata haraka haraka ili makamasi isikuingie. Yule mzee, yule mama akafikiri yule mzee anafanya masiara, akafunga mabeki akamtupia. Yule mama akaondoka, akafika, akaenda kwao, hawezi kurudi. Akaenda, alipofika Moshi, alikaa mwezi huu, alikuwa amelazwa hospitali. Mwezi huu, ule mwezi ulitaka kufika tarehe 30, akafariki. Na nabii amechukua milioni 65. Ukiambiwa kaa kwenye kanisa moja utulie, unarukaruka kama digidigi, kama kuku mwenye kideri, kama mgonjwa wa degedege, unarukaruka.
Wewe ni mwerevu wa kurukaruka, una hela ya vifodi na mabajaji na toyo, unarukaruka leo unaonja yule mchungaji, unaonja yule, unaonja pale, unaonja, unadhurura, unatangatanga, umekuwa kahaba wa kiroho. Kahaba. Na jamaa amechukua milioni 65 na mama akaenda mahali pema peponi, mahali pema pabaya. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ukifa kizembe unaenda. Mwana wa Mungu amewapa nini? Haki. Mtu akikwambia jambo, angalia, compare na neno la Mungu. Likikataa mkatalie, hata kama ni mimi, hata kama nimwambie hii mzee haijaandikwa. Ukimaliza kukopea, mpigie mchungaji wako mwambie kuna mtu ananiambia 1 2 3. Kuweni karibu na wachungaji wenu, kwa sababu midomo ya wachungaji imejaa maarifa. Na kifo cha wachungaji wa leo, washirika wa leo, ni kukaa mbali na wachungaji wao. Baba yako wa kiroho hata namba yake una wewe, anakubana sana na ibada kila siku. Ulitaka uende ba? Ulitaka uende ba? Oh, kila siku ibada, kila siku. Kuna mmoja huyo mama alikuwa anamshuhudia, akasema pale kanisani kila siku ibada, kila siku ibada. Hatuna muda wa kutafuta. Siku hiyo ile Jumapili iliyosimama nikasema nasikia inasemekana kila siku ibada, kila siku ibada. Nikasema okay. Kwa hiyo kila siku ibada, kila siku ibada. Okay. Na wale wanaoshinda ba wangesema kila siku ba, kila siku ba. Mbona hawasemi? Kwa hiyo tuache ibada tuende kwenye ba. Tuache ibada tuende kwenye ba. Nimepata hela nikiwa kanisani, na hizo hela nikimwacha Yesu, hizo hela zitaondoka. Ukimwacha Yesu, umeanzisha biashara ndani ya kanisa, umepewa hela ukiwa kanisani, ng'ang'ana na Bwana Yesu, ndio chanzo cha utajiri wako. Siku ukimwacha, hiyo hela inaondoka. Naomba usimame kwa miguu yako. Thank you Jesus. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua oh,
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua. Inua sauti yako, inua sauti, inua sauti juu. Mwabudu Bwana.
Aliye mwamba, aliyeniokoa Yesu.
Ni Bwana Ninamjua.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu.
Mwadhimishe aliye hai daima, anaishi milele. Asante Baba. Ninamjua.
Namjua
Panua kinywa chako mwabudu Bwana, panua kinywa chako, panua mdomo wako, inua sauti.
Aliyeniokoa
Ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Namjua
Arabariandaraba.
Baba. Inua sauti, inua sauti, mwadhimishe, mtukuze, mheshimu, anastahili kuheshimiwa.
Asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Inua mkono wako wa kulia juu. Ramasikara. Nasikia nguvu za Mungu hapa. Nasikia uwepo wa Mungu wa ajabu mahali hapa. Makosere kasia. Rakosai yakase. Makasaka riakosa. Mande iende koyanda. Masekeria kakaraba. Rinde yamase yako. Kokokosa. Reke yandaraba. Masekeriako. Masekeria ndara masika. Rakosa, rakosa, rakosa. Hii wiki iwe wiki ya ajabu Baba. Wagonjwa wakija wapone, viwete watembee, mabubu wanene, wenye ukoma watakasike, wenye shida waponywe, wenye mahitaji wapokee, wenye shida ya kifedha, wenye shida ya kiuchumi wakapokee. Iwe wiki ya baraka, wiki ya neema. Rakasaka. Inua sauti yako sasa, endelea kuomba. Mwambie Bwana jambo jioni ya leo. Mwambie Baba umesema nami. Mwambie Bwana akusaidie, maana ni yeye. Yeye ndio maisha yako nakwambia. Panua kinywa chako. Fungua mdomo wewe uliyenyamaza, anza kuomba. Omba kwa sauti, usiombe polepole. Acha ustaarabu, Mungu hataki ustaarabu wako. Omba kwa sauti, omba kwa sauti. Mwambie Bwana asante Baba. Rama sekeriaka, mandere boy ya makanta, makasokoria kaka, rekeriandere bosa, iyerere boy yanda, manderianderebe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, umeshuka Baba, umehudumia watu wako, umesema mwenyewe na wala sio mimi. Ni wewe uliyesema Baba, mimi ni mtumwa tu nisiye na faida. Pokea sifa Baba, pokea heshima. Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema, sio mimi Baba. Mimi bila wewe ni bure, mimi bila wewe siwezi chochote, hakuna naloweza Baba. Wewe ndio umenena. Utukuzwe Baba, usifiwe Baba, uabudiwe, utukuzwe, uheshimiwe, unyenyekewe milele na milele. Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, Mungu wa fadhili, Mungu unayetujali. Endelea kuomba, endelea, inua sauti yako, inua sauti wa ule nyamaza. Makaraka seke iere boy ya maka mande kasa kori andaraba. Mwambie Bwana, kama sio wewe nisingekuwepo duniani, mimi ningeshafika kuzimu. Mwambie Bwana asante kwa kuniokoa, asante kwa ukombozi. Mwambie Bwana asante, mwambie asante kwa ukombozi, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako Baba, Baba. Oh! Oh, oh. Oh! Asante kwa kuniokoa Baba, asante kwa damu yako. Oh! Asante kwa neema yako Baba, ulikufa kwa ajili yako, ulinunua kwa damu ya bei ghali Baba. Asante kwa upendo Baba, asante Roho Mtakatifu. Kama sio wewe Baba. Oh, oh, usiniache Baba, ukiniacha nitaangamia.
Sikarababasai. Ishadabababasika. Ribasekerimakoria. Ribakasakaraba. Oh Yesu, kanisa lako Bwana, nyakati za hatari, wengi watajipenda, watajipenda wenyewe, watapenda fedha. Kwa jina la Yesu, upendo wako Kristo ni katikati yetu. Asante.
Unastahili,
Yesu unastahili, Baba unastahili, Mwana wa Mungu unastahili, uliyebeba udhaifu wetu Baba unastahili, uliyebeba taabu yetu Baba unastahili, uliyebeba mizigo yetu Baba unastahili, uliyesema njoni kwangu mnayesumbuka na kulemewa na mizigo mizito, unastahili. Umetuona toka mbali, umetujua toka mbali, umeiangalia safari yetu toka mbali. Baba, ni wakati wa mwisho Baba, ni wakati wa hatari Baba, ni nyakati mbaya, ni nyakati mbaya za kanisa lako, ni nyakati mbaya za madhabahu, ni nyakati mbaya Baba. Inue kanisa lako Baba, ione kanisa lako nyakati mbaya. Nani atajua? Tujulishe nyakati hizi, tujulishe nyakati mbaya, nyakati mbaya Baba. Oh Baba, Baba, uaminifu wako, uokovu wako, uokovu wako Baba umekaribia. Baba, uokovu wako umekaribia kuliko tulivyoanza kuamini, kuliko tulivyoanza kukubali, kuliko tulivyoanza kuketi na wewe Baba. Uokovu wa Bwana uko karibu, uokovu wako uko karibu, uokovu wako uko karibu. Tusaidie, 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 tusaidie Baba, Baba tusaidie. Nani atapona? Nani atapona? Nani atapona na nyakati hizi mbaya? Nani atapona na nyakati hatari hizi? Nani atapona na dhiki kuu hii? Nani atapona na njaa hii? Nani atapona na kiu hii? Nani atapona na uchi huu? Nani atapona? Baba tusaidie, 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 tusaidie. Asante Baba, Baba asante, Baba asante, asante. Mshangilie Yesu, asante. Mshangilie Yesu, asante. Sema mshangilie Yesu, asante. Baba asante. Baba asante kwa ajili ya madhabahu. Baba asante kwa ajili ya mkutano huu. Baba asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba asante kwa ajili ya roho moja uliyokusudia isipotee. Asante kwa ajili ya roho yangu ambayo Baba umeshuka leo uiokoe na taabu hii. Baba asante, uiokoe nafsi yangu, uniokoe na taabu hii Baba, liokoe kanisa lako, liokoe. Asante Yesu. Weza kuketi chini. Mungu akubariki.